Iheshimu ndoa yako. Na utaiheshimuje ndoa yako? Kwa kujiwekea mipaka ya nani uhusiane naye kwa mipaka gani, kwamba Bwana, mimi nimeshaolewa, mambo ya mawasiliano na wanaume wengine. Bwana, mimi nimeshaoa, mambo ya kuwasiliana na mabinti, wanawake za watu, no. Iheshimu ndoa yako, kwa sababu unapoondoka na kwenda kuanza mahusiano mengine nje ya ndoa, ina maana hauiheshimu ndoa yako. Ukiheshimu ndoa yako, utajua ni nani uhusiane naye na kwa mipaka gani. Mtu ni mke wa mtu, unatolewa auti na mwanaume wa mtu, au wewe ni mke wa mtu, unatolewa auti na mwanaume mwingine. Mwaya, ni rafiki yangu tu. Yaani kuna watu wameolewa, lakini asilimia kubwa ya marafiki zake ni wanaume, afu za watu. Utakuja kulipukiwa bomu, utaamini. GMB kwamba mimi nimeolewa, kuna vitu sitafanya tena. Mimi nimeoa, kuna mahali sitaenda kwa sababu ya salama ya ndoa yangu. Sasa kuna wanandoa wameoa, lakini ukiangalia simu zao hapa tu, nikisema wanaume wanipe simu zao waliooa ni bara. Nakwambia nipe simu yako, nitaka nayo wiki. Kitu kitakachotokea pale, wanaweza sirudi kanisani.